Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi mapema hii leo waliandamana na kutatiza usafiri katika barabara ya Uhuru na sehemu za barabara ya State House pamoja na ile ya University, wakilalamikia uchaguzi wa viongozi wao wanaodai ulikumbwa na visa vya udanganyifu. Wanafunzi hao walizichoma afisi za SONU kuonyesha hasira za kupinga uteuzi wa Babu Owino anayehudumu muhula wa 4 kama kiongozi wa chama cha wanafunzi. Jeff Kirui alikuwa kwenye maandamano hayo ambayo yalifanyika na hivi sasa anatuletea maelezo zaidi.
Kwa takriban saa 6 hali ilikuwa hivi katika barabara ya Uhuru, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wakikabiliana na maafisa wa kupambana na ghasia, wakipinga ushindi wa Babu Owino kuwa kiongozi wao tena katika chama chao cha SONU. Kwa muda makabiliano yaligeuka mchezo wa paka na panya kati ya wanafunzi na polisi, wanafunzi hao wakielekeza ghadhabu zao kwa wasafiri. Kundi la wanafunzi wafuasi wa mgombea wa karibu wa Babu, Mike Jacobs, walidai uchaguzi huo wa Ijumaa ulikumbwa na visa vya udanganyifu na kwa hasira wakateketeza afisi za SONU.
The comrades' choice was Mike Jacobs. Yes. Being that it was a fool's day, we do not completely understand what transpired. And now that Babu is our chairman, whose chairman is he? The comrades are here with us. Yes. If he's the comrades' chairman, then he should be here. Yes. I have seen the anger of comrades. They have taken it upon themselves to deviate from their union, and even their offices have been banned by the GSU officers.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wametilia doa uongozi wa Babu Owino, akituhumiwa kutumia mabavu na vitisho dhidi ya wapinzani wake. Aidha, wanamtuhumu kuegemea upande wa wakuu wa chuo badala ya kutetea maslahi ya wanafunzi. Kwa upande wake, Babu Owino anasisitiza kuwa alishinda kihalali.
I lost in main campus to Mike Jacobs and to Saraj, and I also lost main campus to Moses Kariuki. But all in all, the difference was around 400 votes. So what I have to say is that democracy must be respected. Let those leaders come, we work together if they want to serve the students. But all in all, that demonstration must stop. Students must go back to class. Examinations are starting next week on Monday. So let there be peace.
Naibu chansela anayehusika na masuala ya wanafunzi Profesa Isaac Mbeche amedokeza kuwa uchaguzi huo ulikuwa huru na kuwataka wanaopinga matokeo kuwasilisha malalamishi kwa jopo maalum la chuo.
Usually after the elections, the independent appeals panel sits and provides opportunity for anybody who feels aggrieved to bring those complaints to them. They will be given fair hearing, and where there are irregularities, of course, the elections are always nullified.
Kwa wakati mmoja, polisi walilazimika kuingia chuoni kuwatawanya vijana waliokuwa wakirusha mawe barabarani. Jeff Kirui, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, zoezi la kuwasajili maafisa wapya wa polisi nchini Kenya lilianza rasmi mapema hii leo, huku jiji la Nairobi likiwa miongoni mwa miji mingine katika kaunti mbalimbali iliyoshuhudia usajili wa makurutu. Elvis Kosgei na mseto wa shughuli hiyo.
Kwamba njia ya mwongo ni fupi ni msemo ambao hauna maana mbele ya bwana huyu. Hapa ananyoshewa kidole cha lawama kwa kujaribu kujiingiza miongoni mwa waliomo, ilhali hakuwemo kwenye kumbo ya makurutu bora waliobahatika kufuzu huku Narok. Sawia na mwenzake huyu ambaye alikosa pa kutia uso baada ya ufupi wake kumnyima nafasi adimu ya kuwa kurutu licha ya kuibuka bora kwenye mashindano.
Kwa hivyo hapo ndio ilitokea hiyo hali, lakini hiyo hali imesuluhishwa na maofficers ambao walikuwako na walikuwa wanamuona. Kwa hivyo akashauriwa.
Isipokuwa ni hiyo complaint kidogo ya height mlisikia, ambayo mtu tumetoa, mlijionea nyinyi wenyewe ile namba nilipatia 5.4, na akatoka akasinizi tena kuingia.
Nako jijini Nairobi, shughuli za kuwasajili maafisa wapya wa polisi ziliendelea bila vurugu lolote licha ya baadhi ya vijana kutoridhiana na baadhi ya matakwa.
Main reason nilitolewa ni kwa sababu sikuwa na payment card.
Na nilikuwa nimequalify hizo vitu zote, lakini sikuwa na mimi payment card. I was among the first na imeniuma sana.
If they lack that identification, then definitely we cannot allow them to undertake the exercise.
Kwingineko katika kaunti ya Nyeri, shughuli hiyo ilicheleweshwa kwa dakika 30 kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku. Hata hivyo, maafisa husika walidai kwamba wanalenga kuzidisha idadi ya kuwasajili makurutu.
By the end of today, we will have recruited 10,000 police officers.
Nako mjini Nakuru katika uwanja wa Furaha, zoezi hilo limedaiwa kusajili vijana wachache ikilinganishwa na siku za hapo nyuma.
Wale wanaofaa, wale wametosheleza, alafu tutatuma kwa Inspector General ambao ndio ata announce wale watakuwa wameshinda. Hatuta announce wale wameshinda hapa.
Eldoret na Kisumu vilevile ilishuhudia utulivu kwenye zoezi zima, huku vijana wakijitahidi kupata nafasi hizo. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Afisa mkuu katika kaunti ya Kakamega amefikishwa mahakamani kujibu anachokifahamu kuhusiana na ghasia zilizotokea Kakamega kwenye mkutano wa kisiasa ulioongozwa na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula Jumamosi iliyopita. Nabii Nabwera ambaye pia ni mwandani wa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anadhaniwa kupanga ghasia hizo. Fujo lilizuka katika mkutano huo na kusababisha watu wawili kujeruhiwa. Haijajulikana ni kwa nini kiongozi wa CORD Raila Odinga hakuhudhuria mkutano huo licha ya kusema angefanya hivyo. Viongozi wanaomuunga mkono Wetangula wametaka ufafanuzi kutoka kwa kiongozi wa CORD.
Is the county attorney
Is in order. The applications is in order. Evidence has come out.
and ultimately this charge.
Kwingineko, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga mapema hii leo ametoa faili ya kesi ya Dedan Kimathi kwa chama cha Mau Mau kwenye hafla maalum iliyofanywa katika bustani ya Freedom Corner jijini Nairobi. Katibu wa chama cha Mau Mau Gitu wa Kahengeri ameipokea faili hiyo yenye maelezo ya kesi iliyomkumba kiongozi wa Mau Mau Dedan Kimathi. Mbali na tuhuma zilizomkabili Kimathi, faili hiyo vilevile inaelezea mahala ambapo shujaa huyo wa vita vya uhuru alizikwa baada ya kunyongwa. Idadi kuu ya Wakenya na hata watetezi wa Mau Mau wamekuwa wakishinikiza serikali kuyafukua mabaki ya Kimathi, lakini imekuwa vigumu kujua mahali ambapo wakoloni walimzika Kimathi baada ya kumnyonga. Huenda kurejeshwa kwa faili hiyo kutoka nchini Uingereza kukaanzisha upya ule mpango wa kuyafukua mabaki ya Kimathi, sehemu iliyotajwa ili kumpa shujaa huyo mazishi ya heshima.
Kamiti Maximum Security Prison. Na mimi ilikuwa maoni yangu kwamba ikiwa serikali itakubali wachimbe pale ili tujue kama Kimathi yuko na hata wale wengine mashujaa ambao walinyongwa pale na ambao mifupa yao iko hapo hapo, sio?
Watu wawili waliponea chupuchupu walipokuwa wakijaribu kurekebisha mitambo ya umeme sehemu ya Nakuru, wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja huko Nakuru. Waathiriwa wa tukio hilo Felix Odhiambo na mwenzake Peter Omenda walijipata matatani baada ya nyaya za umeme kushika moto na kuvutia hisia nyingi kutoka katika mitandao ya kijamii. Odhiambo alilalamika kuwa pindi tu kisa hicho kiliporipotiwa, Kenya Power, makampuni ya Kenya Power ilikana kuwa walikuwa wanakandarasi wake ilhali walikuwa wakiifanyia kazi. Kenya Power kupitia kwa mkurugenzi wake Ben Chumo ilisema kuwa uwepo wao katika mitambo hiyo ya umeme ilikuwa ni haramu.
Mwingine hapo chini akam instruct jamaa mwingine apande anisaidie. So jamaa alipopanda akanisaidia, hiyo kitu ikaingia. Venye iliingia, kabla hatujashuka bado tulikuwa tuna confirm. Mwenye alikuwa kwa control room huko juu akarudisha stima bila kutuulizia kama bado tuko kwa line ama vipi. So venye alirudisha stima hivi ndio hiyo incident ikaokaa, tukachapwa na stima.
Kwingineko, shirika la Al Muslima liliandaa hafla yake ya nne ya maonyesho ya nguo za kina mama wa Kiislamu katika ukumbi wa Sarit Center hapa jijini Nairobi. Hafla hiyo iliwavutia wanawake wengi na hata wafanyabiashara hususan wa Kiislamu wanaovutiwa na mavazi maalum. Hata hivyo, wengi walijitokeza kununua na hata kujifunza mengi kuhusu nguo za aina hiyo. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Yalikuwa maonyesho maalum ya wanawake wa Kiislamu kuonyesha mavazi na ulimbwende wa kisasa. Mabinti wakiwa wamevishwa nguo za aina ainati zinazoambatana na jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyostahili kuvaa.
They've come out in big numbers. They've come out as vendors. They've come out as the audience. They've come out as giving things to help the show grow. So it is for the past 4 years, we've seen a very big growth.
This is our second time to exhibit here. We meet a different niche of clientele who we've actually done quite a bit of work for. So it's been a very interesting experience for us.
Ni maonyesho yaliyoandaliwa na Al Muslima Foundation kujaribu kuleta pamoja watu kutoka sekta ya mavazi na mapambo ili kuuza na kuwa sehemu ya kutangaza bidhaa na huduma za mashirika tofauti.
It's amazing what they've done with their fashion, because they are mixing a bit of African fashion, Muslim clothes, a bit of Indian, a bit of Nubian, and have created a fashion industry that is not like anything that we normally see in the European magazines, Vogue and the others.
Ikiwa ni hafla ya nne ya aina hii inayofanyika mara moja kwa mwaka, ilivutia wafanyabiashara zaidi ya 200 na kuweza kuwa kivutio kwa wasichana wakubwa kwa wadogo wanaovutiwa na ulimbwende wa aina hii. Saida Swaleh, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Jumatatu, yani siku ya kwanza ya wiki, Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa Aprili. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, hasa tukiangazia ile kesi ya ICC na vile vile taarifa za michezo. Usiende mbali. Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee na taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu. Kesho kunatarajiwa majira kama ya saa za sasa hivi, naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang watakuwa wametambua iwapo kesi zao zitaendelea kusikizwa au ndio ile safari ya kuelekea The Hague, Uholanzi, itakuwa imefika kikomo. Je, matarajio yao ni yepi? Na je, baada ya miaka 6 baadaye ni kipi ambacho wanachokishikilia zaidi? Mwanahabari Francis Mtalaki alifanya mahojiano ya kipekee na mwanahabari Joshua Arap Sang kabla ya tangazo la hapo kesho.
Naam, shukran sana kwa kuweza kukubali mahojiano hayo. Labda unaweza kutuanza kutueleza kwamba matarajio yako kesho ni yapi,
Kulingana na vile kesi imeendeshwa hadi wakati huu, mimi naona tukifaulu kwamba tutakuwa na kesi ya kujibu.
na iwapo labda uamuzi utaenda kinyume cha matarajio yako, ni yapi unapania?
Mimi sioni ikifika pale, lakini ikiwa ikifika, ikiwa watasema kwamba kuna kesi, najiuliza maswali mengi kwamba kesi ya kujibu nini? Kwa sababu wale wa mashtaka hawajaweza kuthibitisha kesi yoyote. Kwa hivyo tutapelekwa kwamba twende tujibu kesi gani?
Ni miaka 6 sasa kumekuwa na kesi hii na mawakili wamekuwa wakifanya kazi. Maoni yako kuwahusu ni yapi?
Mimi nafurahia kazi ya mawakili wangu wakiongozwa na Katwa Kigen. Kufikia sasa nina imani wamefanya kile ambacho wameweza kulingana na sheria na kulingana na kesi jinsi ilivyo. Kwa hivyo nina imani ya kwamba wamefanya kazi yao na hiyo kazi itadhihirika kesho wakati kesi yetu itakuwa imeisha.
Umekuwa ukiishi nchini Uholanzi kwa muda sasa. Je, ni kipi umekuwa ukifanya? Umekuwa ukifanya masomo ama na hali ya maisha ni vipi?
Kwanza kuna dhana ambao watu wamekuwa wakifikiria na sijui waliipata wapi kwamba mimi ninakaa huko. In fact, wakati mwingi nikikutana watu kwenye street pale ama kwenye soko, watu wanishangaa, wewe mlifika lini? Mimi naambia mimi niko nyumbani. Wakati kesi haikuwa inaendelea, mimi niko nyumbani, ni ile tu niko katika maisha yangu ya kichini chini na sina mambo mengi ya kuonekana haswa kwa vyombo vya habari.
Changamoto katika miaka 6 ya kesi hii basi ni zipi?
Nyingi mno. Kwanza ni kuwa mbali na familia. Familia yangu ni changa, mtoto wa kwanza ako darasa la 6 na wa mwisho ako darasa la kwanza na kuna mwingine mdogo. So wakati huo ambapo unakuwa mbali na familia, watoto wanashangaa, wanauliza mama yao, baba alienda wapi? Ameenda kufanya nini?
So ilikuwa ni changamoto kwamba mke wangu amekuwa na shida mwingi sana kujaribu kuwaeleza na hata kuwatunza bila mimi kuwepo. Changamoto nyingine ni wazazi wangu. Wazazi wananijua, wamenilea vizuri katika neno la Bwana. Kwa hivyo wanashangaa mambo haya yakiendelea na wanashangaa nikienda kila wakati. Kwa hivyo inawaumiza mioyo yao wakijua mtoto wetu hakufanya jambo hili, lakini yuko pale katika mashtaka. Lakini ni kwamba shughuli zangu zilipata kukoma. Kama mkulima nilikuwa nimeanzisha ukulima kidogo, ufugaji kidogo, lakini sasa inakuwa ni vigumu kufanya kazi bila wewe.
Ni vipi familia basi imekuwa ikichukulia swala hili nzima?
Vigumu sana kwa watoto. Sasa nilikuwa ni vigumu mimi kuwaeleza naenda wapi, yeah? Kwa sababu huwezi kuambia watoto nimestakiwa naenda kule, inakuwa ni vigumu. Nilijaribu kuanzia mbali, kaambia kuna watu ambao walisema sijui nini niliua watu, so wako kule Uholanzi, ndio naenda kuwapata tusikie wanasema nini. Tuliendelea hivyo mpaka ikafika kiwango watoto wenyewe wananiambia wewe unatudanganya na tunasikia umeenda Hague. In fact watoto wengine wametuambia shuleni kwamba unaenda kunyongwa. Sasa ikakuwa ni mshtuko sana, nikashindwa sasa hawa nitawaeleza nini?
Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kumalizia taarifa za KTN Leo michezo ni kwamba timu ya taifa ya kandanda ya kinadada almaarufu Starlets inatarajia kuandikisha historia kwa kufuzu lile kombe la Afrika kwa mara ya kwanza. Timu hiyo inahitaji ushindi dhidi ya timu ya taifa Algeria kwenye michuano ama kwenye mechi ya kufuzu mashindano hayo ili kujihakikishia ndoto hiyo. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Timu ya taifa ya kinadada huenda wakaandikisha historia ya aina yake iwapo watafuzu kombe la bara Afrika ambalo litaandaliwa mjini Yaounde, Cameroon. Kibarua kwa Starlets ni kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya wapinzani wao Algeria ambao wameshiriki kombe hilo mara nne. Licha ya Algeria kupigiwa upato kwenye mechi hiyo, Starlets wanatumai kuwabwaga wapinzani wao kutoka kaskazini mwa Afrika.
So mimi kama coach tayari niko na matumaini makubwa sana na wakina wachezaji wangu na kumalizia kuwa hiyo passion nimeona wanaweka kwa mazoezi, wakienda kutia bidii na zile vitu vile tumeelezana, tumefundishana, mimi na matumaini tutapata, tutaenda tuta qualify to Africa Cup of Nations.
Lakini tunaona si tunaenda na positive mind, as in especially tunataka tu tutoke na away goal, yeah, then wakikame back home tuone itakuwa easier for us.
Starlets walifuzu raundi ya mwisho ya mechi ya kufuzu baada ya wapinzani wao DR Congo kususia. Ushindi dhidi ya Algeria utaihakikishia Kenya nafasi kwenye kombe hilo kwa mara ya kwanza.
As in tunaweza ambia fans wakuwe patience with us na wakitupatia the good support we need, tutawainua.
This is the opportunity that we have ku make your difference na kuinua ball ya wasichana hii country, and tuna look forward ku bring hiyo change na ku make difference na ku up game ya women football in Kenya.
Huku wachezaji wachache wakishiriki ligi za nje ya nchi, baadhi ya wachezaji wanaamini kwamba mechi za kirafiki zitasaidia timu hiyo kuboresha makali yake.
Hivyo tuna lack exposure, ndio big challenge hapa hivi kwetu, lakini ukipata hiyo nafasi ya kwenda nje inaku open kila kitu, inaku open mind yako, inakumake una grow, kila kitu inakuwa sawa.
Timu hiyo itaondoka nchini siku ya Jumatano tarehe 6 kuelekea Algeria. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta alikutana na washindi wa mbio ndefu za jiji la Paris. Mbio hizo zilishindwa na Cyprian Kotut mwenye umri wa miaka 24 na Visiline Jepkesho. Mtazamaji, jina ni Jepkesho hapa manake ilibidi niliuzie mara tatu. Kotut alishinda kwa muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 13 na kuweka rekodi ya mwanariadha wa 12 kushinda mbio hizo. Kotut anatarajiwa kufanya vyema kwenye mashindano ya Olimpiki ya Rio yatakayoandaliwa mwezi Agosti baadaye mwaka huu. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alionekana kuchangamka alijumuika na wanariadha hao na kuwahimiza kuendelea kupeperusha bendera ya Kenya. Uhuru yupo nchini Ufaransa ambako anahudhuria mkutano wa mabadiliko ya hali ya anga. Antonio Conte ameteuliwa katika nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Chelsea ya Uingereza katika msimu ujao. Conte mwenye umri wa miaka 46 kwa sasa anaiongoza timu ya taifa ya nchi yake yani Italia, na aliwahi kuiongoza vigogo wa ligi ya Italia klabu ya Juventus. Conte atachukua mikoba kutoka kwa uongozi wa klabu hii inayomilikiwa na bwenyenye Roman Abramovich kutoka Julai tarehe 10 baada ya fainali za michuano ya Euro nchini Ufaransa. Atapata fursa ya Kuiongoza klabu hii kwa muda wa miaka 3 na ni kocha wa 5 kutoka Italia kuongoza Chelsea baada ya Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, Carlo Ancelotti pamoja na Roberto Di Matteo.
Però fateci passare, grazie. Un preservativo glielo do, le porterà bene, le porterà bene. Grazie mille. Ragazzi.
Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN Leo kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Nitakuja na mahojiano tukiangazia siasa za mkoa wa Magharibi ama sehemu ya magharibi ya Kenya na kile ambacho ama zile ghasia zilitokea mapema siku ya Jumamosi. Je, ni nani wa kulaumiwa? Usiende mbali, ni Temanzu, kwa heri.